Tu. Hey. Ni wewe tu. Aya. Na Mungu wa miungu ni wewe tu. Oh. Isaac akisema Mungu wa miungu. Oh, ni wewe tu Baba. Tawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tumwachie Yesu.
Hiyo mic ya
Atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tumwachie Yesu. Atawale.
Maisha yako na nyumba yako mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tumwachie Yesu. Atawale.
Ni mwaka mzima Baba ametuongoza. Oi Baba atawale.
Atawale, atawale tumwachie Yesu. Atawale.
Atawale, atawale kabisa, mwachie Jehova Baba atawale.
Atawale, atawale tumwachie Yesu. Atawale.
Atawale, hata kwako leo atawale huyu Yesu.
Atawale, atawale tumwachie Yesu. Atawale.
Atawale, hata wapiga picha wale, atawale, atawale.
Atawale, atawale tumwachie Yesu. Atawale.
Atawale, atawale tu, saidia yeye, atawale.
Atawale, atawale tumwachie Yesu. Atawale.
Ikata na bana ye papa. Haya, fanya hivi. Unajua leo ni siku ya mwisho, Sunday ya mwisho. Sunday ya mwisho. Zonga ya kabana ye tata. Kata na bana ye papa. Zonga ya kabana ye papa. Twende, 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 twende. Kata na bana yo yo. Yeah. Oh, kata na ba. Inua keyboard kidogo. Kata na bana yo yo. Yeah, kata na bana yo. Simama. Yahweh. Oh Yahweh. Oh Yahweh. Eh Yahweh. Aya, angalia hapa. Shuka, shuka, shuka. Shuka chini, shuka chini. Shuka chini. Imba, imba, imba. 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 Imba, imba Bwana. Imba, imba, imba. Imba nana. Yekele kele. Kele kele. Check your focus. Yekele kele. Yekele kele. Azame wa moyo, zame wa moyo, zame wa moyo. Yezame wa moyo, zame wa moyo, zame wa moyo. Yekele kele. Yekele kele oh. Yekele kele. Ay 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 ay. Loué, loué, loué. Jésus, loué, loué. Loué, loué, loué. Jésus, loué, loué. Loué, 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 loué. Maboko likolo, maboko likolo. Haya, weka mikono juu, juu kabisa, juu kabisa. Alafu tupelekane, tupelekane. Sio hivyo.
Juu kabisa, juu kabisa. Twende. Isaac Flobona. Yes. Maboko likolo. Tunawarushia moto. Tunawarushia moto. Oh, moto, moto. Moto, moto. Ye moto, moto. Moto, moto, moto. Ye moto. Chu, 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 chu. Tunafunga mwaka. Sunday ya mwisho. Tunafunga mwaka. Sunday ya mwisho. Tunafunga mwaka. Sunday ya mwisho. Moto, moto. Moto, moto, moto. Moto, moto. Moto, moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Hey, aya. Hey. Aya. Jesus. Aya. Stua neighbor. Mwambie Jesus. Hello. Onyesha neighbor. Neighbor, neighbor. Fanyia neighbor hivi. Yeah. Hello. Haya. Yes. Onyesha. Haya. Kuna watu walikuwa wanafikiria hautamaliza huu mwaka, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Tuko mwisho, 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 mwisho. Ye kainagira Ngai wakwa.
Ainagĩra Ngai wakwa, ainagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa.
Power. Oye ndirugĩra Jesu wakwa hĩndĩ ciothe.
Jesu wakwa, nderogera Jesu wakwa, matukũ makwa.
Sema. Oye nĩambararia Baba witũ. Yeah. Twende, twende.
Baba witũ, matukũ makwa.
Ye Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire.
Baba nĩũkenaga
Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa Oi Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa Nkubu yaku no rĩ power. Nĩwaringĩire ciama Kana ya Galili andũ makũmenya. Gĩkwanĩrĩra na mũgambo. Gĩkwanĩrĩra. Gĩkwanĩrĩra ndiuge. Ngai ũrĩ mwega, Ngai wĩ mwega we.
Ngai ũrĩ mwega,
Ngai ũrĩ mwega Baba wakwa.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega,
Ngai ũrĩ mũnene, ũrĩ mũnene.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai ũtaraga.
Wangi. Twende, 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 twende.
Twende. Twende. Twende. Twende. Twende.
Ay, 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 ay. Ah, Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipie.
Hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, tondũ wa kũmwenda nao makamwenda.
Paulo akĩmera nĩacokagia ngatho hoyera ngwatanĩro waiba
Na na wendo waingĩha wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma, kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra.
Ĩ aingĩ mahunjagia kwa iru na kararie ngoro njega magĩno wendani, aingĩ meciragia nĩ makũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Ĩ Paulo akĩmera nĩacokagia ngatho hoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo waingĩha wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ĩhunjagia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngoro njega na mũkĩnyihia, tuĩkei kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mwĩrute mĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩacokagia ngatho
Hoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wendo waingĩha wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma, kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra.
Cheza! Ndio, chu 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 chu. Ruka. Ndio, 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 ndio. Cheza, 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 cheza.
Cheza. Cheza. Cheza.
Ay, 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 ay. Kalonzo. Cheza, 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 cheza.
Cheza. Cheza. Cheza. Cheza.
Ai, zunguka, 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 zunguka. Zunguka. Zunguka, wajue bado huko unaishi. Ah, zunguka. Zunguka Jericho. Milima ibomoke. So we must praise him.
Praise him in African way.
Tayanje, Yesu tayanje.
Tayanje, Yesu tayanje. Tayanje, Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye tayanje.
Muliro wanje, Yesu muliro wanje.
Muliro wanje, Yesu muliro wanje. Muliro wanje, Yesu muliro wanje. Yesu mwana wa Nyasaye muliro wanje.
So we must praise him.
Praise him in African way.
Oye, ni wara no no, ni wara no no, ni wara no no. Ni wara no no, ni wara no no, ni wara no no. Ni wara no no. Oye, ni wara no no. Oye, ni wara no no, ni wara no no, ni wara. Ni wara no no, ni wara no no, ni wara no. Ni wara no no. Oye, ni wara no no. So we must praise him.
Praise him in African way.
Aya, fanya mkono hivi. Wanajeshi 7 7 7 7 7. Alo. Sema.
Saluti, saluti, saluti ya Yesu. Saluti, saluti, saluti ya Yesu. Saluti, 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 saluti. 1, 2.
Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado neema yake kubwa. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado neema yake kubwa.
Kwa moja kwa neno la siku ya leo. Gusa jirani yako mwambie matendo. Na ukimwambia matendo alafu unamwangalia, unamwambia matendo na unamwangalia, mwambie ya mitume. Anasema aje? Basi tuingie moja kwa moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 9, aya yake ni ile ya 36. Matendo ya Mitume 6 aya yake ni kuanzia pale 36, na kisha tutaruka tena turudi tusome Luka 7 mstari wa 2 na kuendelea. Kwa hivyo msomaji utaandika mahali na itakuwa vizuri na utaweza kutusomea na Mungu atakubariki na atakutenda yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Matendo, kama uko na Biblia tafadhali fungua Matendo. Na kuna watu wamebeba mobile kubwa na ukasahau na Bible, please ni mzuri ubebe Biblia. Biblia ni map, Biblia ni mwaliko, Biblia ni barua. Ndiyo map ile ambayo tunasoma. Aita ile please. Biblia ni mwaliko, Biblia ndiyo map tunasoma, inatuongoza, inatuelekeza vizuri. Thank you fundi wa mitambo, asante. Distortion imeenda, ubarikiwe. Na mateso ya kwenu ya distortion imeenda. Matendo, tunaenda kusoma Matendo. Na kabla hatujasomewa Matendo pamoja na Luka 7 mstari wa 2 na kuendelea, angalia jirani yako, mwambie matendo. Mwambie tena matendo yako ndiyo yatasababisha utaishi. Anasema aje? Basi tusomee Matendo tafadhali.
Tasoma kitabu cha Matendo
Matendo ya Mitume
mlango wa 9 aya yake ni 36.
ndiyo hiyo.
Huko Yafa palikuwa na mwanafunzi jina lake Tabitha.
Huko Yopa alikuweko mwanafunzi mundana jina lake Tabitha.
Tabitha ambao kwa Kiyunani ni Dorokasi.
Kwa jina la Kiyunani alifahamika Dorcas.
Huyu alikuwa mkarimu sana,
Alikuwa ni mtu mkarimu, mtu wa matendo makarimu sana.
akitenda mema na kuwasaidia maskini. Wakati huo akaugua, akafa, na wakiisha kuosha mwili wake wakauweka katika chumba cha orofani.
Yes. Ndio. Aha.
Kwa kuwa Yafa palikuwa mbali sana na Lida.
Aha.
Wanafunzi waliposikia kwamba Petro yuko huko, waliwatuma watu wawili kwake ili kumuomba, tafadhali njoo huku pasipo kukawia.
Badilishana mic tafadhali. Badilishana mic ili uweze kutusomea na mic hiyo ambayo haina moshki.
Asante. Naomba nirudie mstari ni ule wa 38.
Ndio hiyo.
Kwa kuwa Yafa palikuwa mbali sana na Lida. Wanafunzi waliposikia kwamba Petro yuko huko, waliwatuma wanafunzi wawili kwake ili kumuomba, tafadhali njoo huku pasipo kukawia. Kwa hiyo Petro akainuka akaenda nao, naye alipowasili wakampeleka hadi kwenye chumba cha orofani alimokuwa amelazwa.
Yes.
Wajane wengi walisimama karibu naye wakilia na kuonyesha majoho na nguo zingine ambacho Dorokasi alikuwa amewashonea.
Yako, hebu rudio hapo hapo, akawaonyesha.
Nitarudia.
Aha.
Wajane wengi walisimama karibu naye wakilia na kuonyesha majoho na nguo zingine ambacho Dorokasi alikuwa amewashonea alipokuwa pamoja nao.
Ndio. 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 Asante. Naomba turudi mstari wa 38.
Tutarudi tena hapo nyuma mstari 38.
Ndio.
Kwa kuwa Yafa palikuwa mbali sana na Lida.
Wanafunzi waliposikia kwamba Petro yuko huko,
Hebu nisome yangu mchungaji, nasikia ni kama kuna vile zinatofautiana kidogo. Biblia inasema Matendo 9 mstari wa 38. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa. Sijui kama
kwa kuwa Yafa hapakuwa mbali.
ndio hiyo. Ya hapo.
Sorry, niwie radhi kwa sababu ya hiyo, nirudie tena mstari wa 38.
Ndio.
Kwa kuwa Yafa hapakuwa mbali sana na Lida.
Yes.
Wanafunzi waliposikia kwamba Petro yuko huko, waliwatuma wanafunzi wawili kwake ili kumuomba, tafadhali njoo huku pasipo kukawia.
Thank you. Leo tunaongea habari ya matendo. Gusa jirani yako mwambie matendo. Huyu ni dada ambaye anajulikana kwa jina Tabitha. Kwa jina lingine anaitwa Dorcas. Ni dada na ambaye amewekwa kwenye orodha ya maandiko na hajawekwa kwa sababu ya kitu kingine.
Ndio. Yes.
Matendo. Matendo Tabitha aliyoyatenda, aliyatenda kwa moyo safi.
Yes. Ndio.
Na huyu dada akawa anasimama na wajane.
Yes.
Huyu dada akawa anajitoa kusimama na watu ambao wanahitaji msaada.
Ndio.
Dada huyu akawa ni dada ambaye anatia watu moyo wakati wamevunjika moyo.
Yes.
Dada huyu akawa ni dada ambaye anasimama mahali aibu iko karibu kuingia, lakini kupitia huyo dada anaondoa ile aibu, mtu anaheshimika.
Yes. Ndio.
Dada huyu akawa amesimama kwa nafasi ya Jehova ili watu wa Mungu wasiaibike, ili watu wa Mungu wasilale njaa, ili watu wa Mungu wasitembee uchi, ili watu wa Mungu wasihangaike sana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini maandiko inasema siku moja huyu dada akagonjeka na akaaga dunia. Na I think hata kama haijaandikwa, huyu dada ni kuuawa aliuawa.
Ndio.
Na kama si kuuawa aliuawa, ni kurogwa alirogwa.
Ndio.
Na kama si kurogwa alirogwa, ni kuendewa aliendewa, mpaka wakamake sure wamemuua.
Yes.
Wakaua ambaye amebeba roho ya matendo ya Jehova, wakamweka chini ambaye amesimama kwa nafasi ya Mungu.
Ndio. Yes.
Lakini nashukuru Jehova sababu matendo ilimtetea.
Yes.
Matendo ya huyu mama ambaye alikuwa anashonea watu maguo, alipofariki watu wakalia sana.
Ndio.
Alipoaga dunia watu walihuzunika, wakachukua mwili wake wakauosha, hawakuweka mwili wake chini, wakabeba wakamweka kwa ngorofa, wakasema Dorcas, hata kama unaluka bado wewe ni wa dhamana kwa maisha yetu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Wakasema Dorcas, hata kama umekufa ulituvalisha mavazi, na sisi tutakuosha uchafu wote.
Yes. Ndio.
Dorcas, hata kama unatoa makamasi, Dorcas tutakutoa makamasi.
Yes. Yes.
Ni wewe mwambia Petro, fanya haraka, njoo upesi, tunakuhitaji.
Yes. Ndio.
Petro akaharakisha akawafuata.
Yes.
Alipofika kuomboleza, akaambiwa Petro, jamani, angalia hii nguo nimevaa ni ya huyu mama, hii shati ni ya huyu mama, hii tai ni ya huyu marehemu, hivi viatu ni vya huyu mama, hata hii soksi ni ya huyu mama, hata hii kitambaa ni cha huyu mama.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wakawa wanalia, wakawa wanasononeka, wakawa na huzuni, aliyekuwa anawasaidia ameondoka. Lakini Petro akaguswa na yale matendo. Petro akaguswa na yale matendo. Petro akakumbuka matendo inaweza fufua huyu mama. Petro akakumbuka matendo inaweza regesha huyu mama. Maandiko inasema Petro akapiga magoti, akasali, akamuita Jehova, akaambia Baba, nimesikia kuna matendo imetendeka hapa. Baba, nimesikia wajane walisaidiwa.
Yes.
Baba, nimesikia mitume ulisaidia. Huyu mama alisimama na mayatima akawasaidia. Petro akamwambia Jehova. Petro alikuwa peke yake, alikuwa amewaambia watoke nje, aache aongee na Jehova pamoja na mwenye matendo.
Yes. Matendo.
Haleluya.
Amen.
Petro aliwaambia tokeni nje, akaachwa ni Petro na marehemu ambaye ni mwenye matendo.
Sasa hapa ikawa ni Petro na marehemu aliyekuwa na matendo mazuri. Akamwambia, baba yangu, huyu anaweza tunua speaker, huyu anaweza nunua mixer, huyu akifufuka aliyesaidia watu akiwa hai, akiamuka leo hata injili anaweza saidia. Akaongea, akaongea. Petro akaribashaika, Petro akaribanando, Petro akaongea na lugha, Petro akaita malaika, Petro akaita mbingu, Petro akaitisha msaada, na ya mwisho Petro akaita heaven lighter.
Yes. Lima shatanda raboko sataya.
Petro akasimama akasema, Tabitha, sikia, nimesikia umeheda, lakini nimepewa ripoti zako ya kwamba ulishonea watu manguo.
Ndio.
Hautaenda na suti yangu Tabitha, hautaenda Tabitha na suti yako, hautaenda na spika ya kanisa. Kuna vitu hata mimi ninahitaji. Petro akajua injili inahitaji watu kama hao. Akaambia, baba, nina reverse hiyo spirit, irudi kaishi tena. Na mimi nasema leo, yale matendo umetenda mwaka huu, Jehova, Jehova akukumbuke. Jehova, Jehova akukumbuke. Haleluya.
Amen.
Gusa jirani yako, mwambie kama uko na matendo yatakutetea.
Kama uko na matendo yatakutetea.
Hawa wamama walimtetea kwa Petro, hawa jana wakamtetea kwa Petro, hawa wazee wakamtetea kwa Petro.
Ndio. Ndio. Yes.
Wakaambia Petro wakia Mungu, woi Petro, hapana, hata hii nywele ni mama alinishuka, hata ile kitambaa iko kwa nyumba yako ni huyu mama alinipatia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ya Tabitha.
Oh Petro, fanya jambo. Petro, nilisikia mulikuwa na Yesu.
Ndio. Yes.
Kwa nini walitumana Petro aitwe?
Aha.
Ni kwa sababu Petro, Yakobo na Yohana walikuwa pamoja na Yesu makuu yakifanyika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Petro alikuwa hapo, maiti yakifufuliwa na Yesu.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo hawa watu walikuwa wanajua huyu Yesu ako na connection na Jesus na ako na uwezo wa kufufua.
Ndio. Ndio.
Ninatangaza kizuri umewahi fanya kwa hii madhabahu, kila uzuri umewahi fanya kwa hii madhabahu, ninaomba kilichokufa kifufuke, kile kiliuawa kifufuke sasa, kilicho chako kikakufa, ninaomba kifufuke leo, naomba kifufuke leo, maisha yafufuke leo, roho ifufuke leo, maono yafufuke, familia ifufuke, kipawa ifufuke, pesa yako ifufuke, hata hiyo akaunti ilienda dormant, ninaomba kwa jina la Yesu hiyo akaunti ifufuke. Haleluya!
Amen. Ndio.
Kama uko na matendo utasema ndio, lakini kama hujatenda matendo utashangaa wale hawajatenda wakishangaa.
Yes. Ndio. Aha. Ndio. Matendo, matendo.
Naomba leo kama umewahi nunua speaker, imefika ni masaa matendo ya kutetee. Kama umewahi nunua mixer, imefika ni masaa matendo ya kutetee. Kama umewahi nishikilia ukatoa fungu ukatoa tithe, imefika ni masaa matendo yako ya kutetee. Ninasema leo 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 tukimaliza 2023, kile waliua mwaka huu kinafufuka saa hii. Kile kiliuawa Januari kikauawa February, kikauawa March, kikauawa April, kifufuke leo, kifufuke leo, kifufuke leo. Haleluya!
Amen. Yes, kifufuke leo.
Ninaomba kile kilikufa.
Ndio. Yes.
Kuna watu waliua, kuna watu waliua, lakini kuna mwingine atafufua.
Aha. Ndio. Yes.
Laana ya Jeriko iliachiliwa na mtumishi wa Mungu Joshua.
Ndio. Yes. Ndio.
Walipoingia wakamiliki, ikawa ni vita na misukumano, na ametoka jangwa na mateso ya jangwani na kuzunguka Jeriko mara 7 kwa kila siku mara moja, siku ya 7 mara 7.
Yes. Ndio. Ndio.
Kuta zilipobomoka, Joshua wakaingia.
Yes. Ndio.
Joshua akasema yule atajenga akofiwe, yule ataweka madirisha ama malango, kufanyike hivi na hivi, akaachilia laana.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Miaka ikaenda, akaja mwingine anaitwa Elisha.
Ndio. Yes.
Akaambiwa, Elisha, mji unavyouona ni mzuri, lakini maji yake ni mbaya.
Yes.
Akasema kuanzia leo wewe maji upone. Ninatangaza waliokulaani, nimetumwa kukubariki. Waliokulaani, nimetumwa kukubariki. Waliotukulaani, nimetumwa kukubariki. Haleluya.
Amen. Hey.
Kama ulinitenda mema, leo utendwe mema.
Ndio. Amen.
Wewe hata kama ulitoa 50 ni matendo.
Ndio. Ni matendo.
Hata kama ulitoa 100 ni matendo.
Ni matendo. Ni matendo.
Hata kama uliosha kanisa ni matendo. Hata kama tulienda safari na wewe, hayo ni matendo. Hata kama tulienda crusade na wewe Kasarani, hayo yalikuwa ni matendo. Ninaomba ukumbukwe leo. Haleluya.
Amen. Ndio.
Ninaomba ukumbukwe leo.
Yes.
Eh?
Ndio.
Wale ulitendea
Ndio.
watakutetea.
Amen.
Walio tendewa matendo mema na Dorcas ndio waliambia Petro, Petro usisike, Petro usitangaze masiko.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ehe.
Huyu
Ndio. Yes.
vile niko ni huyu.
Ndio. Ni huyu.
Mwingine akatokea na kitenge, anasema oi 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 oi, oi Petro amefika.
Yes.
Hii kitenge ni ya huyu mama na hata kimeraruka pande hii, sijui kutakuwaje.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Petro akaangalia akaona huyu mama hajamaliza kazi.
Yes. Matendo.
Yaani wale alitendea walimtetea.
Ndio. Yes.
Matendo ambayo Dorcas aliyatenda ilifika aliyowatendea wakamtetea.
Ndio.
Natangaza wale ulitendea mema wakutetee siku ya leo. Matendo yako ya kutetee, matendo yako ya kutetee, matendo yako ya kutetee. Haleluya.
Amen. Matendo.
Ulifunga ukaomba, ukaombea madhabahu, hayo matendo ya kutetee.
Yes. Ndio.
Ulifunga ukaomba, ukaombea mchungaji aendelee. Hiyo maombi uliniombea, ninakuombea leo ikurudie mara 7, ubarikiwe mara 7, uinuliwe mara 7, utetewe mara 7, baraka zikuandame. Haleluya.
Amen. Amen.
Na ukisikia mwili umeoshwa, ina maana ni final stages, ndio waende kwa kaburi.
Ehe. Ndio. Yes.
Leo ni siku ya mwisho ya final 2023.
Ndio. Yes.
Ninaomba kile ulifanya, kile ulifanya kwa hii nyumba, kile ulifanya kwa Mungu, kile ulifanyia watumishi wa Mungu wakafurahia ukawasaidia, kitendeke leo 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 leo.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Ah!
Yeah.
Niongeze kabisa baba, niongeze kabisa. Niaje mnasubaa kama hamuna matendo? Hata kuongea ni matendo.
Matendo. Ndio.
Hata mwaka mzima ukisema ndio, yes, ni matendo ya kutetea leo, ya kutetea leo.
Yes. Tendo. Ndio. Yes. Matendo, matendo.
Luka 7 mstari wa 2 na kuendelea inaongea habari ya centurion servant.
Ndio. Yes.
Servant akawa amegonjeka, mfanyikazi.
Ndio. Yes.
Huyu kamanda alikuwa anampenda sana.
Ndio.
Akaona huyu, ile hospitali zote tumeenda tuna referral, referral after referral.
Yes. Ndio.
Sasa hapa ni kifo.
Yes.
Akasikia kuna mwingine anaitwa Jesus.
Ndio.
Anaponya, anafufua.
Yes. Ndio.
Ai. Akatuma watu akawaambia, endeni mumwambie aje aniponye fanyikazi wangu.
Yes. Ndio.
Naongea habari ya matendo.
Yes.
Praise God.
Amen.
Wasee wakatumwa wakaenda wakamwambia Jesus, tumetumwa na kamanda wa kikosi cha Kitalia.
Ndio. Yes.
Huyu kamanda anakuambia ukuje umponye fanyikazi.
Mm-hmm.
Watu wakatumwa waende wamuite Petro sababu ya matendo.
Ndio.
Yes.
Matendo itasababisha watu watatumwa.
Ndio.
Matendo ya Dorcas watu wakatumana.
Yes.
Huyu centurion servant amekuwa na matendo mazuri kwa bwana wake, mpaka bwana wake ameona huyu si wa kukufa, akatumana kwa Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu aitwe haje amponyee mtumishi wake.
Amen.
Yesu akasema ambisi, hata kama haikuandikwa.
Ndio.
Sababu ukisoma hapo mbele, wazee walimsihi sana, wakamwambia Yesu, huyo mtu anastahili,
Ehe. Ndio.
sababu anapenda taifa letu.
Yes. Ndio.
Huyo mshirika anastahili, sababu anapenda Jesus Winner, anapenda Pastor Njiko.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu hakuguswa na hiyo sana.
Yes.
Wakaongeza wakamwambia, na akatujengea sinagogi.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu kusikia kanisa, akakanzo mission zingine, akasema huyu alijenga kanisa, huyu alijenga kanisa na mtumishi wake ni mgonjwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nimeacha kwenda kwa wale hawajajenga kanisa, ninaenda kwa wale walijenga kanisa.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Oh.
Oh, oh.
Safari ikaanza.
Ndio.
Ripoti ikafika kwa kamanda.
Yes.
Yesu ako about to arrive.
Ndio.
1, 2, 3 kilometers remaining.
Yes.
Akamwambia sasa, huyu kamanda akakumbuka hii nyumba haijakaa mzuri.
Ndio.
Akatumana tena akamwambia, kutana na Yesu mwambie atume neno.
Yes. Ndio.
Sababu hata mimi nikisema kitu inafanyagwa.
Yes.
Mwambie atume neno asikuje kwangu, sababu sistahili.
Ndio. Yes.
Yaani ni mtu amejenga kanisa na ako humble.
Ndio. Yes.
Anasema sistahili.
Ndio.
Matendo.
Yes.
Yaani amejenga kanisa na ananyenyekea, anasema sistahili aingie kwangu.
Matendo. Ndio. Yes.
Mbeta tungekutana kwa kanisa.
Ndio.
Yesu akashindwa.
Matendo.
Amesema nikuje.
Yes.
I was about to arrive.
To arrive.
Alafu anatumana tena anasema hapana, sent one.
Yes. Ndio. Mm-hmm. Yes.
Tumana neno tu.
Ndio.
Ate na ukituma neno atapona.
Yes.
Akasema sijaona imani kama hiyo.
Ndio.
Hiyo imani sijaiona.
Yes. Ndio.
Akasema basi nimetuma neno.
Yes.
Maana neno ni Yesu na Yesu ni Mungu.
Ndio. Yes.
Mfanyikazi akapona sababu ya matendo.
Mm-hmm. Ndio. Yes.
Natangaza matendo ya 2023 yanakumbukwa leo before the sun set off.
Ndio. Yes.
Natangaza matendo yako, yale umetenda yanakumbukwa leo.
Ndio. Yes. Matendo.
Niongezee kabisa bwana.
Matendo.
Matendo haya, so far so good.
Matendo. Yes.
Geukia jirani yako muulize matendo.
Matendo.
Matendo si maneno.
Matendo.
Kuna watu wako na maneno. Sisi ndio tumejenga hiyo kanisa. Sisi. Ukisikia mtu ameweka jina sisi, huyo hatoagi.
Ndio. Sisi.
Hai. Ukisikia mtu anasema tunatoaga, huyo hatoangi.
Ndio. Kweli.
Wale wanatoanga hata hawaongeagi.
Ndio.
Huyu mzee anatumana hata haongei habari ya kujenga kanisa.
Hapana.
Aliowatuma ndio wanaongea kwa niaba yake.
Ndio.
Natangaza matendo uliyoyatenda kwa hii madhabahu ya kutetesa hii, ya kutetesa hii, ya kutetesa hii.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Matendo.
Na kama ulikuwa ukufe, matendo ya kurudishe.
Uh-huh. Amen.
Kama biashara ilikufa, matendo ya regeshe.
Amen.
Nyota yako ikaenda, matendo yataregesha.
Oh yes.
Amen.
Ndoto zako zilienda, matendo yako yaliyo mazuri, nyota yako itaregeshwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Sema matendo.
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 Ezekieli akaambiwa aje?
Atakufa.
Kaambiwa atakufa.
Ajipange.
Ajipange sawa sawa.
Ndio.
Na mwenye ametumwa si Karumanzira, Prophet Isaiah ametabiri mpaka habari ya Jesus.
Hapana. Nabii. Yes. Ndio.
Kafika hapo akasema riketa ribai in heaven power clear masari nai.
Yes.
Yes father.
Yes.
Akamwambia Bwana anasema upange mambo ya kwako, hicho kitanda hautashuka, utakwenda.
Yes. Ndio.
Pangia, patia watoto mashamba, mali yako.
Yes. Ndio.
Your days are numbered.
Yes.
Yeye hakubishana na Isaya.
Hapana.
Alimwambia thank you prophet, thank you man of God.
Yes.
Na akamsindikisha mpaka kwa geti. Akarudi akapiga magoti. Akamwambia baba yangu nakuita Yesu.
Oh Jesus.
Baba yangu nakuita Yesu.
Nakuita Yesu.
Baba yangu nakuita Yesu.
Baba yangu nakuita Yesu.
Ni wewe tu utaniokoa.
Wewe tu utaniokoa.
Akamwambia sasa Mungu, sibishani na kile umetumana.
Hapana.
Nasema ni sawa.
Ndio.
Na mtu hafai kuingia na hiyo mlango atoke na hiyo. Anafaa atoke na ile, please. Hiyo ni ya madhabahu, ni ya wachungaji. Please, Sami. Tukishaanza ibada mtu asipite hivyo, apige roundabout aingie na mlango ya kondoo. Kisoma maandiko utasikia kuna mlango wa makuhani na mlango wa kondoo.
Yes.
Praise God.
Amen.
Ezekieli hakubishana na hata hakwenda kuambia Mungu, ye ninakemea, ninapinga maunabii, haitatimia, sitakufa. Hapana, alipiga magoti akamwambia baba yangu, nikumbuke na ukumbuke ukuta wa Yerusalemu.
Ndio. Yes.
Ukumbuke siku ile kulikuwa kumefadhaika.
Ndio.
Ukumbuke siku ile kulikuwa na aibu.
Yes.
Ukumbuke siku ile kulikuwa kunanyesha.
Ndio.
Ukumbuke tulinyeshewa kwa kiwanja, kwa dhara tukiomba, na kanisa ilikuwa kiwanja haijalipwa yote.
Yes. Ndio. Yes.
Baba yangu kumbuka.
Kumbuka.
Kuna watu tulinyeshewa na wao.
Ehe.
Hebu niwaone. Tulinyeshewa na wewe.
Ndio.
Aki utakumbukwa leo. Utakumbukwa leo.
Amen.
Ezekieli akamwambia Mungu, ukumbuke.
Kumbuka.
Ukumbuke.
Kumbuka Bwana.
Baba yangu ukumbuke.
Kumbuka.
Tukanunua vikingi.
Ndio.
Tukanunua speaker.
Yes.
Tukakorogea, tukaweka tiles.
Ndio.
Tukaweka hizi mbaruni. Hata kama ulipuliza hewa hapa wewe.
Yes.
Hata kama ni hewa tu ulipuliza, wewe utakumbukwa.
Ndio. Amen.
Yalikuwa ni matendo.
Ndio. Matendo.
Hey!
Hey.
Mungu akakumbuka. Oh Jehova.
Yes.
Mungu akakumbuka.
Ndio.
Akasema hapana, ninaachilia mission nyingine.
Yes. Ndio.
Isaya akiwa kwa njia akasikia line, line clear, line clear, line clear, akasimama akasema yes, yes father, yes. Akaambiwa fanya hivi.
Ndio.
Sasa hakuna mambo ya kuliba nando, kuliba kiuta, kuliba kai.
Yes.
Rudi haraka, enda mwambie nimemuongeza 15 more years.
Yes.
Akarudi tena.
Ndio.
Akakuja akamwambia, asema Bwana aliyekuwa amenituma, amenituma tena, au kufi ngo.
Ndio. Yes.
Bonus ya 15 years.
Amen.
Asema Bwana. Na akarudi akaenda.
Amen.
Ni nini kitasababisha ufufuke?
Yes.
Ni nini kitasababisha?
Matendo.
Wacha nikwambie, matendo yako yanaweza kukuokoa hata ukiwa umewekewa sumu.
Kweli?
Matendo.
Matendo.
Si maneno, matendo.
Hapana. Matendo.
Unaweza ngojewa na timu, kundi la maadui.
Ndio.
Matendo yako ya kufiche, upite na uende.
Matendo. Yes.
Maadui waache wakiwa wamelala, wajipate asubuhi, maana mwenye matendo mazuri
Ndio.
Oh yes.
Yes.
atalindwa na mbingu.
Ndio.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Kuza mtu mwambie fanya matendo mema.
Fanya matendo mema.
Pastor, naomba niongeze hii.
Ongeza baba, ongeza.
Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9.
Wagalatia 6. Ndio hiyo.
Biblia inasema hivyo tusichoke katika kutenda mema,
Hivyo tusichoke katika kutenda mema,
kwa kuwa
Ndio.
kwa
tutavuna kwa wakati tusipozimia roho.
kuwa tutavuna kwa wakati tusiposimia roho. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu, na kwa sababu yote yanawezekana, ufune leo.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Ufune leo.
Amen.
Unajua kuna vile akili yako inakwambia leo ni Sunday, huwezi pata pesa, leo ni Sunday, huwezi, ni wagonjwa tu wanaponanga, leo ni Sunday.
Uh-huh.
Wacha nikwambie, ninakuombea kwa jina la Yesu.
Yes.
Mungu akutumanishie malaika wako.
Amen.
Mungu akutumanishie baraka yako.
Yes.
Mungu akutumanishie.
Ndio.
Are we together?
Yes.
Ati tusichoke na kutenda.
Na kutenda wema. Wema.
Kuna mtu alitenda January, February, March, April, May akachoka.
Ndio.
Usichoke, hata leo endelea kutenda.
Amen.
Hata leo endelea kutenda.
Amen.
Hata mwaka tunaingia endelea kutenda.
Amen.
Maana kwa wakati ambao mbingu imepanga,
Yes.
kwa wakati ulioamuriwa, utapata matunda.
Kwa wakati. Ndio. Amen.
Matendo.
Yes.
Matendo ya mwenye haki. Ebeneza inasemanga aje? Ni matendo ama ni maombi? Maombi, maombi ama matendo? Matendo. Sasa hata hakuna maiki. Si useme tu matendo. Kaime. Gusa hiyo kinanda kidogo baba. Ni matendo, usichoke. Biblia imesema usichoke kugusa kinanda. Matendo. Kuna mtu ulisaidia siku mbili tatu ukasikia umechoka.
Yes.
Sababu ulisaidia ukaongewa.
Ndio.
Wewe usisumbuliwe na hiyo. Wewe tenda tu uongewe.
Tenda.
Kazi yako ni kutenda.
Ndio.
Wewe endelea kutenda.
Tenda.
Endelea kutenda.
Tenda.
Kuna siku ya kifo ni matendo itakufufua.
Yes. Ndio. Matendo.
Unaona wale watu wako na makanza, sijui magonjwa gani?
Ehe. Ndio.
Wangekuwa na matendo, neno likitumwa wanapona.
Yes. Amen.
Lakini kwa sababu hawana matendo, nini nitawaponya?
Yes.
Haya matendo. Sunday ni siku ya Mungu.
Ya Mungu.
Tuingie kanisani tumwabudu Mungu.
Mungu.
Sasa angalia hii Christmas, hata kuna watu hawaendi kanisa sababu ya kukula tumbo. Christmas chapo inakutenganisha na upendo wa Mungu.
Ndio.
Kiadho inakutenganisha na upendo wa Mungu.
Yes.
Kuna mtu hata amebackslide, ameanguka, amekunywa pombe, amevuta sigara, amekunywa bangi, amefanya ukahaba.
Ndio. Yes. Ndio.
Ninasema Krismasi si ya kuanguka, ni ya kufanya matendo mema.
Hapana.
Haleluya!
Amen.
Na waliokushawishi mfanye maovu, wakikufa au mkiteseka, hawatakusaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo hakuna amen.
Ha.
Hapo hakuna amen.
Hakuna amen.
Walevi hawataki kusikia hiyo. Na makahaba na watu wa mpango wa kando na wale wanaweka wanaume wa wenyewe.
Ehe. Ndio.
Nasema shame on hiyo, sio matendo ya Jehova.
Yes.
Matendo ya Jehova ni kutenda matendo mema.
Ndio. Matendo mema.
Kushikilia utakatifu ni matendo.
Mema.
Nataka tuongee, nataka tuongee. Gusa mtu mwambie tuongee.
Tuongee.
Mwambie unatayarishwa 2024.
Natayarishwa 2024.
Mwambie matendo mazuri yatakuletea baraka nzuri.
Matendo mazuri yatakuletea baraka nzuri.
Matendo mabaya yatakuletea mapigo.
Matendo mabaya yatakuletea mapigo. Amen.
Matendo yako ni gani? Na ukiona mtu ni kama anastuka, unaanza kumuintercedia. Unaanza kumuintercedia. Sababu huwezi kaa kwa wokovu hata Disemba kwa matendo mazuri, Disemba ushikilie mzinga. Inaitwa mzinga.
Aha, nihe.
Ushikilie mzinga.
Ndio.
Hata tunaruka mwaka, unaruka mwaka na pombe. Hata mimi nitaruka mwaka na mtu. Uruke mwaka na mtu.
Yes. Aha.
Wewe si uruke na Yesu.
Ndio.
Ate kuna mjamaa wanga ninamisi sana, nitaruka mwaka naye. Mimi nasema wacha kuruka mwaka na mjamaa.
Ndio. Yes.
Wacha kuruka mwaka na kindoshondosho. Ruka mwaka na Jehova. Haya. Ninasema budi niongezeka sauti niseme. Nasema ruka mwaka vizuri.
Ndio. Luka vizuri.
Bundi niongezeka mbizi niseme Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuna watu kila Januari mnaokokaga.
Ndio. Ehe.
Kila Januari.
Januari.
Kwanza kama walianza jana na juzi. Hata sasa kuna mtu anasema sasa hii mwaka vile nataka kuingia.
Ehe. Ndio. Yes.
Sitaki upusi tena, sitaki nonsense tena, nataka kusimama na nisimame.
Ndio.
Let me tell you my brother, my sister.
Ndio.
Wewe ni wewe yule yule.
Yes.
Unless ukubali kuvaa viatu vya matendo mema.
Ndio. Yes.
Uyatende pasipo kuangalia nyuma.
Ndio.
Uyatende pasipo kuangalia marafiki.
Yes.
Utende matendo mazuri.
Ndio. Matendo mazuri. Ehe.
Niongezee kamindi. Kuna watu wanakaa kwa wokovu na utakatifu mwaka mzima.
Yes.
Mwaka ukikaribia kuisha, mtu ulikuwa unamuona kwa wokovu vizuri, amekaa vizuri, thank you.
Ndio. Ehe.
Anakaa vizuri, anaomba, anaimba, amesimama vizuri. Pepo inakuja ya matendo machafu. Unamuona na dhinekeria katurauza, kataiti.
Alafu nasikia shaitani ikisema ate pastor alisema hata wakivaa trousers sina shughuli na washirika, hata na watumishi peke yao. Na mimi nasema kama wewe ni wa Jesus Winner, badilisha matendo yako.
Ndio. Yes.
Kama wewe ni wa hii madhabahu, badilisha mienendo yako.
Badilisha.
La kwanza, Januari tunaweka kitabu kingine mpya ya kurejesha washirika upya.
Ndio. Yes.
Kama unavaa tabia mbaya hautaandikwa.
Ndio. Yes.
Hapa usemi amen. Hapa usemi amen sababu inakufinyilia.
Ndio.
Hata wanaume hapa mbele hawasemi amen sababu mabibi zao wanavaa trouser na muambii.
Ndio.
Mumeoa ama mumeolewa? Mimi ninasema nitasema.
Yes.
Bundi nitasema.
Ndio.
Nasema matendo mema.
Yes.
Hey.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi bado mnanipenda? Eh? Nasema 2024 hauingii na moshene.
Ndio.
Nasema kwa kwaya hakuna kuingia na moshene.
Yes.
Nasema kwa kwaya hakuna kuingia na tabia mbaya. Ni matendo mazuri.
Ndio. Yes. Matendo.
Hey, Wambui.
Hey.
Mate?
Matendo.
Wewe kuwa unaanguka December, hata Januari unakuja ukisema pastor niombee msamaha, msamaha, msamaha. Ninasema usijaribu.
Ndio.
Nasema simama na usimame vizuri.
Vizuri.
Kuna watu wameanza kuangalia chini na vile matendo ilikuwa inawatetea. Nasema matendo, matendo Mama Joy, matendo.
Matendo.
Nasema matendo.
Matendo.
Matendo. Hata kuingia kanisani ni matendo.
Yes.
Hata kufunga na kuomba ni matendo.
Matendo.
Hata kujitolea ni matendo.
Yes.
Hata kusaidia wengine ni matendo.
Yes.
Hallelujah.
Amen. Matendo.
Niseme nisiseme?
Sema.
Kuna wengine wanakaa kama walisaini mkataba na devil.
Ndio.
Kazi yao ni kukoroga wengi.
Wengine.
Matendo.
Matendo.
Nasema kanso mikataba ya mapepo, usaini mkataba wa matendo mazuri.
Ndio.
Matendo mazuri.
Ndio. Mwaka mpya, mambo mapya.
Mwaka mpya mambo mapya.
Ndio.
Maspai.
Yes.
Maspai.
Ndio.
Wewe ndio unajua wale wanaanguka.
Yes.
Wewe ndio unajua wale wanasimama.
Ndio.
Wewe ndio unajua walevi.
Yes.
Wewe ndio unajua wazinzi.
Ndio.
Na wewe.
Na wewe je? Huu ni ungwana?
Na wewe yako ikiongewa
Ndio.
utasikia aje? Wewe unapenda kuongea ya watu, yako ikiongewa unasikia aje? Matendo. Ambia jirani yako matendo.
Matendo.
Mwambie matendo mazuri yatasababisha utaishi na utabarikiwa.
Matendo mazuri yatasababisha utaishi na utabarikiwa.
Haleluya.
Amen. Matendo.
Tabitha amekufa.
Ndio.
Nini kinamfufua?
Matendo.
Si poroporo mingi.
Hapana.
Ate mimi ni tukanisa ikianza, hiyo nilikuwa hapo, mimi nina member namba 13, sijui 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 sijui.
Ehe. Ehe.
Wachana na hiyo. Kuna kitabu kinaandikangwa matendo.
Achana na hiyo. Ndio.
Kuna kitabu huandikwa matendo.
Yes. Matendo.
Na si kwa kanisa peke yake.
Ehe.
Tangu uolewe matendo yako.
Yes.
Tangu uoe umetenda nini?
Ndio. Amen.
Pigia Yesu makofi kama unabarikiwa. Tumalizie hapo. Hii laini ya mbele wameniangalia hivi tu. Hata kanjia analala. Haya, amuka bwana. Ukilala utalipwa. Unajua kwa mkutano wa Paulo kuna mtu alilala akaanguka akakufa.
Matendo.
Akapea Petro Paulo kibarua ya kumfufua. Wewe acha kulala ukiwa hapa.
Matendo.
Uliza jirani yako, matendo yako kweli?
Matendo yako kweli?
Kwa nini ulibadilisha?
Wale
Mwambie Januari ulianza mzuri.
Januari ulianza vizuri.
Mwambie malizia vizuri.
Malizia vizuri.
Matendo, oh matendo. Si mmoja tu mwenye ako na mic ya imbe.
Simu moja aimbe, muache wivu. Si muimbe tu na sauti ni za Mungu, si zenyu. Eh? Waimbaji. Bundi unaijua?
Matendo, tazama matendo, matendo, tazama matendo, utanitambua.
Ndo nasema matendo, matendo, nasema matendo. Mbone Mwaitenge. Matendo, oh matendo. Si ulikuwa unasema hujui, kumbe unajua. Matendo tanitambua. Ukitaka kujua kama nimeokoka, si kujazwa roho, si kulibashaika,
Hapana.
Hey.
si kuchokesha maisha ukianguka.
Ndio.
Matendo, nasema matendo yako yatatuambia wewe ni nani.
Matendo. Ndio. Ndio, matendo, matendo.
Matendo.
Unaweza niona nimenyamaza, lakini matendo ni maovu sana.
Yes. Ndio.
Unaweza ona mtu amenyamaza, ako na kilinda kikubwa, lakini usiku yeye ni mka wa kwenu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Matendo.
Unaweza kuwa na mtu ako mstari wa mbele, na sijasemea nyinyi, lakini matendo yake yeye ni mlevi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hapa wanaume hawasemi kitu. Nasema wanaume mtaokoka, mtaachana na pombe.
Waokoke. Ndio.
Hey, mtaasha mpango ya kando.
Hey. Ndio.
Matendo.
Matendo.
Kusindikisha watu na macho.
Hapana.
Matendo. Oh, matendo.
Yes.
Nasema matendo yako yatatuambia we ni nani.
Ndio.
Na yakishatuambia we ni nani, wakati utakwama, sema kukwama, matendo yatakukwamua.
Yes. Wakati utakwama, matendo yatakukwamua.
Si maombi, si story mingi, si vile mnajuana na pastor, si vile mnajuana na mke wa pastor, si vile mnajuana na Pastor Kishunge, si vile mnajuana na Pastor Bundi, si vile mnajuana na Same.
Hapana. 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 Hapana.
Hata kama uko na namba yangu, nasema matendo, matendo yako
Hapana. Yes. Matendo.
yatasababisha mbingu ikutolee aidha baraka ama mateso.
Yes. Ndio. Kweli.
Matendo.
Matendo.
Wacha nimalizie hapo. Amuendi sikukuu? Nataka kubakisha ya kesha. Haya, wacha nione wangapi watakuja kesha. Kuna watu hawajainua mkono. Keremi hajainua mkono. Nimeuliza wangapi watakuja kesha.
Ndio.
Kesha tukeshe, turuke mwaka, tupokee malaika wawili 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 wawili.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Thank you. Na hata wewe mwenye umepanga utakuja, ukuje kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nasema matendo.
Matendo.
Dorokasi amekufa.
Yes.
Biblia isemi ni nini kimemuua, lakini tunasikia amekufa at a ripe age.
Hapana. Ndio. Yes.
Miaka ile sambamba, ile miaka si ya kukufa.
Ndio.
Unajua kuna watu wamenishikilia, wamesimama na hii madhabahu mpaka mahali imefika, wanasikia na kweli tumesimama.
Ndio. Yes.
Lakini kuna kitu kinataka kukuua, uchoke na matendo.
Ndio. Yes.
Ninatangaza usichoke na usikubali kukufa na usikubali kuvunjwa moyo.
Ndio.
Simama mpaka Yesu arudi. Simamia Injili, simamia utakatifu. Haleluya.
Amen.
Na kuna wengine kila mwaka unakuwa na pasta.
Aha.
Ni kanisa gani sasa nitaanzana nayo 2024?
Aha.
Si kila kanisa iko na your spiritual father.
Hapana.
Si kila kanisa iko na baba yako.
Ndio.
Si kila mlima uko na Mungu.
Yes.
Baba ni mmoja.
Ndio.
Anko na anti.
Ni wengi. Kibomba.
Na unajua anko, wengine wakipigwa na baba wanatorokeanga kwa anko.
Ehe. Ndio.
Sababu anko anasemanga pole.
Ehe.
Oh, pole pole. Ni baba yako, unajua ni ndugu ya baba yako.
Ehe. Ndio.
Na anajua weaknesses za baba yake.
Yes.
Na baba ananyorosha mtoto akae mzuri.
Ndio.
Mimi nasema kaa kwa baba.
Kaa kwa baba.
Kaa kwa baba.
Kaa kwa baba.
Hata tukiingia 2024, kaa kwa baba yako.
Ndio. Kaa kwa baba.
Tukiingia 2025, kaa kwa baba yako.
Ndio.
Noshe Baba kukate pembe, matendo ya nyoroke.
Yes. Ndio. Yes. Kwa Baba.
Tukifika mbinguni hakuna kukusukuma, unaingia nywe.
Ndio. Hapana. Yes. Kwa Baba.
Unajua baba lazima akate pembe.
Ndio.
Si ndio bendi?
Ehe.
Baba lazima akwambie uende mzuri.
Ndio.
Brian, baba lazima akwambie ukae mzuri.
Yes. Ehe.
Mawera, lazima baba akukate pembe zile zinataka kumea.
Ndio. Ehe.
Sasa zikikatwa, umewahi kuona ile inaitangwa ndimbiki ya kukata kuku midomo? Na ile ya pembe inaitangwa oni wote. Ile ya kukata pembe. Di honing good. Di honing dimbiking. Kukata midomo ya ambie jirani yako ukikatwa mfanyie hivi. Na ukiona hataki kufanya hivi ujue akona kitu. Mwambie ukikatwa ngojea upone.
Ngoja upone.
Umwambie ukipona hautakuwa cannibalism.
Ukipona hautakuwa carnivorous.
Kwa nini kuku zinakataa kwa mdomo? To stop cannibalism.
Sisi cannibalism.
Unajua kuna washirika wanakulanga mwingine, mshirika anakuliwa anakuliwa anakuliwa.
Ndio. Yes.
Na unajua kuku moja ikigonga kakidonda kakitokea, hii inakuja inaanza, hata inaona kuna mzozi inaamuka, wewe si uamuke kuku, kuku zinaanza, wewe ndio unakuliwa.
Ehe. Ndio.
Hata ile inakuja, wewe endelea kukula, hata wewe anza kukula.
Ndio.
Unajua zimeota kidonda, hata hii inaona inaanza kukula, inakuliwa, inaachwa ikiwa maiti.
Ndio. Ehe.
Na ujue inakula inataka mayai. Hii inakula, hii ni jogoo inawikanga asubuhi, inaamusha mwenye boma.
Ehe. Ndio.
In order to stop cannibalism, we must do the big kacho.
Yes. The big. Yes.
Kacho.
Ndio.
Kacho. Sasa ikijaribu kuuma siku ingine, inakuta mdomo ni butu ina.
Ndio. Amen.
Jehova ndakwambararia. Jehova. Na kwa sababu tunaongea habari ya matendo, hii mwaka umetenda nini?
Yes. Ndio.
Unaweza kuwa umetenda matendo mabaya. Badilisha. God bless you.
Badilisha.
Ambia jirani yako, badilisha matendo, uanze kutenda matendo mazuri.
Badilisha matendo. Uanze kutenda matendo mazuri.
Matendo, my brother, my sister, yanateteanga mtu.
Ndio.
Joseph akajipata kwa Potiphar.
Yes.
Mke wa Potiphar akamwambia ni Christmas
Ndio.
every Monday.
Yes.
Christmas.
Ehe.
Mzee alienda meeting. Christmas atakuja next week. Unaweza ukajienjoy. Hakuna maswali. Umewaiona Lenanas Batia ni umewaiona. Joseph akasema hata kama ni Christmas, baba yangu ni zaidi ya Christmas.
Ndio. Yes.
Joseph akasimama akasema sitaachilia matendo mazuri kwa sababu ya Christmas.
Ndio. Yes. Ndio.
Akaambia mke wa Potiphar, hata kama umeshika kabuti, beta nikuachie kabuti.
Yes. Ndio. Yes.
Hii kamera inaona wapi baba?
Ehe.
Akasema hata kama umeshika kabuti, I'm better nikuachie kabuti, lakini matendo mema niendelee nayo.
Ndio. Yes. Ndio. Niende na matendo mema.
Mke wa Potiphar akaachwa na kabuti.
Ehe.
Josefu akachomoka na akakanyangia kule nje.
Na matendo mema. Yes.
Akamchungulia kwa mdirisha akamwambia Jose, Jose umeenda.
Ehe.
Jose umekataa deal.
Ndio.
Jose nkau akamwambia yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni hayajibuye maombi yetu. Oh, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Akamaliza vacation na meetings, akakuja.
Ndio. Yes.
Kwa sababu mke wake ni mjanja, akajihusunisha. Ndio Joseph asiseme kwanza, akajihusunisha. Kaulizwa nini? Akasema usiniulize kwa nini unaniachia mwanaume kwa nyumba hapa. Attempt, rape attempt.
Yes.
Hii kabuti ni ya nani? Hii kabuti ni ya nani? Ni ya Joseph.
Ehe. Ndio.
Rape attempt.
Yes.
Potiphar, hello? Inspector K. Hebrono. Up over. Joseph done. Wacha nikwambie, hata ukitumbukizwa kwa matope ukiwa na matendo mema, haki ya Mungu matendo itakuosha.
Ndio. Matendo.
Matendo itakuosha tu.
Yes.
Matendo itakuosha.
Matendo. Yes.
Josefu akafungiwa ndani.
Ndio.
Josefu akiwa ndani ndani ndani, bado anashika laini.
Yes. Ndio.
Ni mwili wamefungia, roho iko sawa.
Yes. Ndio.
Matendo yalikuja tena yakamchomoa kutoka ndani na kuwekelewa kesi ya rape attempt.
Yes. Ndio. Yes.
Akapelekwa mpaka prime minister.
Ndio.
Prime
Minister.
mke wa Potifa akashindwa, kaekuthiaga atia?
Ehe.
Mtu anaweza tupa kwa shimo kabisa mbali kule mahali hakuna taa, hakuna stairs ya kuchomoka na achomoke.
Ndio.
Ndiyo, kwa sababu kuna Mungu.
Tendo.
Nasema matendo yako ya huu mwaka ya kutetea leo, ya kutetea leo, ya kutetea leo.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Yes.
Joseph akiwa ndani, matendo yake hata anaambiwa nimeota, nimeota, ana interpret. Mwingine anamwambia nimeota, anamwambia wewe utaenda. Mwingine anasema ai, wewe utarudi kwa sababu mfalme, na unikumbuke. Unikumbuke.
Ndio.
Kuna watu hata wakikumbukwa hawatakukumbuka, lakini Mungu atakukumbuka.
Yes. Amen.
Matendo ya Josefu, yule mjamaa aliambiwa unikumbuke, hakumkumbuka.
Ndio. Yes.
Sababu aliona nikienda kutaja mambo ya mtu aliye ndani na ni kesi ya rape attempt na niko kwa nyumba ya Potifa bado nitafungwa.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio.
Akasema kila mtu na mzigo wake, mzigo wake, kila mtu na mzigo wake atabeba mwenyewe. Kama unaota ndoto, ndoto zako zikutetee. Lakini Mungu akaona, oh, niliwapatia ndoto akainterpret, mumemsahau. Wacha sasa nifanye hivi, nilete ndoto kwa mfalme mwenyewe.
Ndio.
Nilete ndoto kwa mfalme.
Mwenyewe.
Ndoto ikakuja. Mjamaa akienda kusafu as usual, akakuta wanasema na hii ndoto inasumbua mfalme akuli, anataka interpretation. Akamwambia exactly, your honor, your honor, I remember iko mtu gerezani over na anaweza akaeleza umuhimu wa hiyo.
Ndio. Yes.
Kuna watu walikuacha, siku ya kukumbukwa imefika.
Ndio. Yes.
Kuna watu walikusahau, siku ya kukumbukwa imefika.
Ndio. Yes. Watasema.
Naomba ukumbukwe leo.
Ndio.
Najua roho yako iko down.
Yes.
Najua unauliza na mwaka unaisha, sawa, lakini Jehova atakukumbuka.
Ndio. Yes.
Atakukumbuka.
Ndio.
Joseph akiwa ndani tu amelala na mabusu wengine, wanatoana chawa, wanaambiana hii imeuma sana, tutachemshia maji, lakini hatupeangwi maji hii wiki mpaka next week ndio maji moto inaweza ikakuja. Wakiambiana habari za huko ndani, wanatiana moyo. Naambia bado Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Kidogo kidogo akasikia mkuu wa jela akisema, iko wapi ile kijana anaitwa Joseph? Iko wapi? Hii kijana tunasikia inaotaota hapa, iko wapi hapa? Hii kijana inasema sijui ikaona mtu karibu akatwe kichwa. Sijui mwingine anarudi kupatia mfalme divai, iko wapi hiyo kijana over?
Kijana akaambiwa analalanga kwa ile kona, analalanga kwa ile kona. Ni kijana hata ananga mambo mengi.
Yes. Ndio.
Wakasema mfalme anahitaji yeye, osheni yeye haraka haraka, patie yeye nguo mpya. Kibruno umesikia Kibushoke? Maadui zako wapatapatiwa assignment ya kukuosha.
Hey. Yes.
Waliofunga milango ya Josefu wakafunga akiwa ndani na wakaweka funguo kwa mfuko.
Ndio. Yes. Ndio.
The same people waliambiwa order from above, fungua mlango, Josefu anatakikana kwa sababu ya matendo yake.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema matendo yako hayataoza, hata kama yamezikwa yataota.
Yes. Matendo.
Unaweza zikwa, unaweza zikwa, unaweza uawa, lakini matendo itakufufua.
Uh-huh. Ndio. Ndio.
Nasema matendo yako yakufufue leo, matendo yako yakufufue leo, matendo ya Jesus Winner yaifufue leo. Haleluya!
Amen.
Patia watu watano high five, usimame ukiwaambia matendo yako leo, matendo yako leo yanakufufua.
Tendo.
Watu tano, make sure ni watano na usipitisha watano. Watano. Mwambie matendo na usimame. Mama matendo, mwambie mama mama matendo. Mwambie mama mama matendo. Hallelujah. Praise, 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 praise. Matendo yako. Hautaingia 2024 na shinda. Utanitambuaje kama nimeokoka? Utanijuaje kama namjua Mungu? Matendo, nasema matendo, matendo, nasema matendo, utanitambua. Utanitambuaje kama nimeokoka? Utanitambuaje kama nimeokoka? Matendo, nasema matendo, matendo, nasema matendo, utanitambua. 1 2 3 4. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono juu, funga macho. Wachana na movement please. Matendo ya kuheshimu hata ibada. Tulia. Sababu siku ile utaitana kule mbinguni waweze kutulia. Waweze kutulia. Waweze kutulia, ndio siku ile utaitana mbingu ikusikize. Uko hapo. Umekuwa ukitenda matendo mema na imefika mahali ukasikia ni kama unachoka. Nataka nikwambie usichoke. Usichoke. Kuna watu unatianga moyo usichoke. Kuna watu unaambianga inawezekana usichoke. Kuna watu unaambianga Mungu ako karibu kuja usichoke. Usichoke. Endelea vivyo hivyo. Naye Mungu atakuonekania na atakusaidia. Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Tunakuabudu maana ndiwe Bwana. Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka, shuka sasa. Oh, maana ndiwe Bwana. Shuka sasa. Maana ndiwe Bwana. Shuka sasa. Oh, maana ndiwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Ulikuwa unasikia kuchoka, inua mikono tu nikuombee Bwana akupe neema. Ulikuwa unasikia ni kama hata sitaendelea kutenda tena. Nimekuja nikwambie yatakutetea.
Hayo matendo yatakutetea. Yatakutetea. Hayo matendo umekuwa ukitendea watu mema yatakutetea. Siku ile gari itakuwa karibu kuanguka, hayo matendo umekuwa ukitenda mazuri yatasababisha utatoka ukiwa mzima. Siku ile utakuwa umengojewa kwenye njia, siku ile utapangiwa kazi yako, biashara ama ofisi yako iharibiwe, kile ukitenda kwa Mungu, kile umekuwa ukitenda kwa Mungu kitakutetea.
Amen.
Yatakutetea.
Amen.
Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, kuna wapendwa wamekuinulia mikono,
Yes. Yes.
Ndio Bwana.
walikuwa wanajihisi kuchoka na walikuwa wanasikia hawawezi endelea tena.
Ndio Yesu.
Ninawaombea Bwana,
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
wakumbuke na ukumbuke matendo yao,
Ndio.
Kumbuke Yesu.
wakumbuke na ukumbuke kile wamekufanyia kwa nyumba yako 2023,
Yes.
na ukumbuke yale wamenitendea Jehova, kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Yesu ni asante,
Asante Yesu.
nasema ni asante.
Asante Yesu.
Baba yetu ni asante, kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu. Ndio Bwana.
Ubarikiwe uonaye matendo kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Jina la Yesu.
Mbingu ikukumbuke na mbingu ikutetee.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Tukiwa tumetulia hivyo na tumefunga macho, inamisha mikono yako. Sasa nataka kuomba na mtu ambaye hajaokoka, nataka kupeana maisha yake kwa Yesu. Nataka kupeana maisha yako kwa Yesu. Unyanyua mkono wako tu juu nikuombee. Leo ndio Sunday ya mwisho ya mwaka wa 2023. Leo Sunday ya leo tunaimaliza. I thank God. Sunday ya leo ni siku ya mwisho na tunaimaliza nayo mwaka wa 2023. Kwa hivyo tuko na divine service ya ajabu, sababu tukitoka Sunday tunaingia tarehe 1 Jumatatu, mwaka mpya, mwaka wa ufufuo, mwaka wa revival, mwaka wa kujengwa na Mungu. Haujaokoka? Nyanyua mkono wako juu nikuombee wokovu. Hakuna Mungu mwingine aliyekaa. Kama uko mgonjwa unaweza simama. Wale wako na watoto tu wakae. Mungu mwingine aliye kama wewe. Kuna watu wako hapa 1 2 3 4. Wale nasaidiwa na Mungu hawajaokoka, njoo nikuombee wokovu. Njoo nikuombee wokovu. Njoo nikuombee kwa Yesu. Inua mkono wako juu uokoke. Peana maisha yako kwa Yesu. Yesu anakupenda. Alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Na hata leo damu ya Yesu inatiririka kutuokoa na kutuosha. Kuna watu hawajaokoka, peana maisha yako kwa Yesu. I surrender, I surrender unto Jesus, precious Savior. I surrender, I surrender, I surrender, oh, I surrender unto Jesus, precious Savior. I surrender. Once more, I surrender. Kanisa wote tuimbe.
Tulia hivyo na umefunga macho. Ninarudia tena, unanisikia na haujaokoka, surrender your life unto Jesus. My brother, my sister, life is too short. Surrender your life to Jesus. Sikia Roho wa Mungu ananisaidia. Kuna watu wapeane maisha yao kwa, wasurrender maisha yao kwa Jesus. Baba yangu, ninajua hiyo roho ambayo haijaokoka kuna ming'ang'ano, anafutwa asiokoke. Ninaomba Mungu neema yako ikawe nyingi, ashida hiyo roho inamfuta nyuma, aokoke. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Father.
Thank you Lord.
Ninakupenda Bwana Yesu, sababu ulitupenda tukiwa dhambi,
Yes. Dear.
tulipia gharama.
Yes.
Umetupenda na umetutoa mbali sana.
Dear.
Hata huyo ndugu na huyo dada ninaomba umsaidie.
Yes Lord.
Ninarudia mara ya mwisho kwa sababu kuna watu hawajaokoka. Peane maisha kwa Yesu. Peane maisha kwa Yesu. Peana maisha kwa Yesu. Peana maisha kwa Yesu. Na kwa sababu umenisikia na ni mzuri upeane maisha kwa Kristo, hiyo nimekuachia. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ninataka niombee watu kama 10 hivi 20. Ulitenda matendo mazuri ukapakwa matope. Ulitenda mema ukalipwa. Kuna vile ulilipwa. Njoo nikuombe. Njoo nikuombe. Kwa mbele za Bwana. Kuna mtu ulifanyia mazuri, kuna mahali ulifanya mazuri, ulilipwa na matope mpaka ukashindwa, sasa hii ya nini nilikuwa nafanya? Mimi nataka nikwambie, kuna mtu ulifanyia hivyo akakufanyia madharau, akakufanyia hivyo. Nataka nikwambie, sio yeye ulikuwa unafanyia, ni Mungu ulikuwa unafanyia. Na huyo Mungu ndiye anaenda kukulipa siku ya leo. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, ninaomba huyo mtu nilifanyia mema akanilipa na mabaya, nimemsamehe.
Huyo mtu nilifanyia mema akanilipa na mabaya, nimemsamehe, na mimi unisamehe, na unioshe na unitakase kwa damu ya Yesu.
Na mimi unisamehe na unioshe na unitakaze kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo sitashikilia hiyo tena.
Kuanzia leo sitashikilia hiyo tena.
Naomba unibariki.
Naomba unibariki.
Baba yetu na Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu wa Israeli, Baba tunasema ni asante kwa sababu u mwema na u mwaminifu.
Yes.
Asante kwa wapendwa kwa sababu kuna mazuri walifanya wakalipwa na mabaya. Ninawainua mbele zako nikiwaombea neema na nikiwaombea kibali na ninaombea ushindi kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Yes.
Ninaomba Mungu wa mbinguni ukawainue na ukawanyanyue na ukawapeleke kiwango kingine, kwa sababu ni wewe tu Mungu unaweza ukawalipa hata yale machungu na ile huzuni na ile hali ambayo walipitia wakasikia wamehuzunika, ni wewe unaweza ukawaponya.
Yes.
Nimeomba Kristo ukawaponye, nimeomba Kristo watakaze, nimeomba Kristo wasaidie, na nimeomba Baba uwakumbuke na uwafute machozi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba ni asante, Yesu Kristo ni asante.
Asante. Asante.
Pokea sifa zote, ni kwa sababu utawakumbuka na ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante maana umetenda.
Asante.
Jesus mighty name.
Amen.
Kabla urudi, naomba unisikize. Kama unataka Mungu akubariki nayo matendo uliyoyatenda, Mungu akulipe yeye mwenyewe matendo yale ya kutetea. Achilia hiyo, achilia huyo, sio yeye ulikuwa unatendea. Ulitenda wema kwa sababu ulikuwa na roho ya Mungu ndani yako. So ni Mungu alikusukuma kufanya hiyo. Kwa hivyo kuanzia leo msamehe na usahau. Forgive and forget. Kutoka hapo utapata baraka kutoka kwa Mungu. Mbarikiwe na Mungu awatende mema.
Pokeeni kile ambacho ni cha 2023.
Amen.
Basi pendwa msikilizaji na mtazamaji, na kusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, na nashukuru Mungu kwa sababu ya muda ambao umeutenga kutufuatilia hapo YouTube, wale ambao mko Facebook na wengine Instagram. Nasema Mungu uzima awabariki na Mungu awatende yaliyo mema. Hapa ni Jesus Winner Ministry Nkubu Branch, tuko chini ya our able Bishop Edward Moi akiwa kule Nairobi headquarters, na mimi naitwa Pastor Jacob na tuko Meru County. Kanisa letu liko Nkubu opposite kiwanja ya Shabab Grounds, na upande mwingine GK Dispensary, na mkabala mwingine kuna Pamoja College. Iwapo ungependa kututembelea, kila Sunday tuko hapa. Huduma ni Tuesday na Wednesday kuanzia January, kuanzia tarehe 7, 8, 9 na kuendelea, ndio tutarudi kwenye ibada za katikati ya wiki. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Namba yangu ya simu ukipenda kutuandikia inapita hapo kwa skrini yako, tuandikie, tuambie unaitwa nani, uko wapi, na kipindi hiki kinakujenga au kinakubariki vipi. Na Mungu uzima atakubariki na atakutenda mema. Hadi wakati mwingine, kipindi kinaendelea. Shalom. Pigia Yesu makofi yale mazuri.